Uongozi wa Simba Sports Club kupitia Barbara Gonzalez umeweza kutoa tamko kuhusiana na Dejan Djordjevic, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, mlete mzungu ambaye aliweza kutaarifu umma kwamba ameweza kuvunja mkataba kutokana na makubaliano kutoenda sawa. Na taarifa ya uongozi wa klabu ya Simba ni kwamba imeweza kupokea taarifa mchezaji Dejan Djordjevic wa kuvunja mkataba na klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi, na hata hivyo wamesikitishwa na kitendo cha Dejan kuweza kuandika taarifa hiyo, kuweza kuvunja mkataba katika mitandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Na uongozi unasema kwamba utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuweza kuvunja mkataba bila kufuata taratibu ambazo zinatakiwa, taratibu maalumu. Na taarifa hii iliweza kutolewa na afisa mtendaji mkuu pale Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Kwa hivyo uongozi wa Simba wenyewe umethibitisha hilo na unatoa taarifa kwamba utachukua hatua stahiki. Ni hatua gani ambazo zitachukuliwa bado sisi hatujaweza kufahamu, lakini hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya mzungu ama Dejan Djordjevic ambaye wakati analetwa Simba ililetwa kwa mbwembwe kwelikweli kwamba tujiandae na magoli ya mzungu. Hivi sasa inaelezwa kwamba kuna matatizo mengi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hili ni mojawapo tu kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka hapa nchini Tanzania. Una maoni gani? Tupe maoni yako pia kuhusiana na sakata la Simba na Dejan Djordjevic.